Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yetu ya Sauti ya Kweli wa leo pamoja na Sanctuary katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Kama ilivyo kawaida, katika robo hii tunajifunza kitabu cha Kutoka. Ndio masomo yetu yamejikita hapo, lakini hii haituzuii kwenda katika aya zingine kwenye Biblia. Ni kitabu cha Kutoka, lakini tunaangalia na aya zingine za kwenye Biblia zinazungumziaje kila ambacho Musa alikizungumza. Katika somo hili la 12 hili tutaenda kujadili na kusi unionyeshe utukufu wa Mungu, ambayo ndio kitakuwa kichwa cha somo hili. Ni nani aliyesema aone utukufu na nani, na ni utukufu wa nani anataka kuuona? Vyote hivi tutaenda kuvijadili na nini maana ya utukufu tutaenda kuvijua zaidi kupitia katika somo hili. Basi kwa pamoja niwakaribishe. Kabla tujaanza kipindi hiki, nimkaribishe kaka Fulgence atufungulie kwa ombi.
Basi tufumbe macho tuweze kuomba. Haleluya! Mtakatifu Baba yetu uishiye juu mbinguni, tunakushukuru kwa kibali cha siku ya leo. Umetuamsha salama tukiwa ni wenye afya, jina lako lihimidiwe. Tunajikabidhi kwako tukiomba uongozi wa Roho wako Mtakatifu, ili tunapokwenda kujadili yale ambayo tutajadili yakatusogeze karibu na msalaba wako, lakini pia hata watazamaji wetu kadiri ambavyo wataendelea kusikiliza somo hili wakabarikiwe na kuona uso wako zaidi. Zaidi ya yote, tufundishe ili na sisi tutambue utukufu wako, na utakapoutambua basi utusaidie katika kujiandaa na ujio wako wa mara ya pili. Kuwa pamoja nasi tangu mwanzo, ni katika jina la Yesu.
Kama ambavyo nimekwisha kukutambulishia somo ambalo tunaenda kujifunza katika siku ya leo, ambalo ni la juma zima, ni somo la 12 linalosema na kusihi unionyeshe utukufu wako. Fungu la kukariri linatoka katika kile kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 6 na wa 7, ndio liko hapo. Nitakuwa na maswali kadhaa ambayo yatatuongoza kwenda kujadili somo kwa ujumla. Kwa maana ya kwamba nitakuwa nauliza swali, nampatia mmoja wetu kati ya hawa tulioko hapa anajibu. Sasa nitaanza na kaka Fulgence. Hema ya kukutania tunaona kwamba ilikuwa na msaada mkubwa na kati ya urafiki wa Mungu na Musa. Ilikuwa na msaada gani katika urafiki wa Musa? Yaani kwa kulielezea vizuri, kwa kumuelezea mpenzi mtazamaji na msikilizaji apate kuelewa kwamba yani hema ya kukutania ilikuwa na msaada gani kati ya urafiki wa Musa na Mungu. Je, na sisi tunahitaji kuwa na hiyo hema ili tuweze kuimarisha urafiki wetu na Mungu?
Kama ambavyo umesema, na tunaona Musa alikuwa akienda kukutana na Mungu kwenye hema ya kukutania, lakini pia tuna hema ya kukutania ambayo ilikuwa imejengwa nje ya kambi za Israeli, lakini tuna hema takatifu. Kwa hiyo kuna tofauti. Kwa hiyo hema ya kukutania ilikuwepo kabla halijajengwa hema takatifu lenyewe. Na tunaona Musa akitaka kukutana na Mungu alikuwa anaenda kwenye hema ya kukutania na wingu linashuka, basi Mungu anasema naye. Kwa tunaona urafiki, japo urafiki haukuanzia kwenye hema ya kukutania, urafiki ulianzia nchini Midian. Baada ya kukimbia kutoka Misri akaenda Midian kupitia kuchunga pale, ndo alianza kujenga hatua za urafiki taratibu taratibu mpaka kwenye kichaka cha moto kinachowaka, mpaka anaenda na anaagizwa kwenda kuwakomboa wana wa Israeli, mpaka wanakuja wanavuka bahari ya Shamu, mapigo miujiza ile mapigo saba yaliyotokea nchini Misri, kugawanya kwa Shamu, na jinsi Mungu alivyofanya utunzaji wa Israeli, akawapa chakula akawapa na maji, na mpaka tunakuja kwenye mlima Sinai.
Pale anapopanda anakaa na Mungu kwa muda wa siku 40. Tunaona pia wakati anapanda aliona utukufu wa Mungu. Na baadaye akapanda akazungumza na Mungu. Wakati alikuwa anapewa maelekezo, moja ilikuwa ni amri za Mungu ambazo tuliona ni agano, lakini pili alikuwa anapewa maelezo namna ya kujenga hema. Kwa hiyo tunaona kumbe kuna mambo kadhaa ambayo Musa yalimfanya aweze kujenga urafiki, na kusudi hasa ilikuwa ni ili aweze kukua. Tunatarajia tunapomwamini Mungu basi kuwe na hatua za kumsogelea Mungu karibu. Na huo ndio urafiki. Rafiki ni mtu ambaye uko naye karibu sana, yaani mpo karibu kiasi kwamba unapokuwa na shida unajieleza kwake na yeye anakusaidia. Kwa Musa alihitaji kupitia hii miujiza yote, kuna mambo kadhaa ambayo Musa yalimsogeza karibu na Mungu. Kwanza ilikuwa ni udhihirisho wa Mungu kupitia miujiza na safari yote ile mpaka kufikia Sinai. Musa alikuwa ameshuhudia udhihirisho wa Mungu katika safari yao. Lakini pia Musa alihitajika kuja katika uwepo wa Mungu. Na kuja katika uwepo wa Mungu ndo kama mfano kwenye mlima Sinai wakati anapanda ilihitajika sana afanye matayarisho, kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Ilihitajika afanye matayarisho ya kujitakasa ili aweze kukutana na Mungu mtakatifu. Kwa kupitia kufanya utakaso na kuondoa uchafu na kila aina ya udhambi, alijikuta anamsogelea Mungu na kuaksi tabia ya nani? Ya Mungu, kwa maana kwamba aliendelea kukua. Lakini sio hivyo tu, licha ya udhihirisho na haya yote, Musa alihitajika pia kuwa na utayari wa kupokea wema wa Mungu, neema zake pamoja na upendo. Kwa sababu tumeumbwa kwa uchaguzi, tunaweza tukachagua kukubali au kufanyeje, kukataa. Lakini kwa sababu Musa alimwamini Mungu, basi alichagua kufanyeje? Alichagua kupokea neema ya Mungu. Na ndio maana tunaona kiu ya Musa sasa kutaka kumjua zaidi inaendelea kuwaka ndani ya moyo wake. Tukisoma Kutoka 33 mstari wa 11 anasema, naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Lakini 13 anasema, basi tunaona Musa sasa anavyomsihi Mungu, anasema, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Kwa hiyo tunaona kadri Musa alivyokuwa anamsogelea Mungu, ndivyo hitaji la kutaka kumjua zaidi na kuwa na uzoefu naye lilikuwa linaongezeka kukua. Tunahitaji kuwepo katika uwepo wa Mungu kama ambavyo Musa alikuwa katika hema ya kukutania ili kuweza kukutana na nani? Na Mungu. Nikinukuu kwenye Selected Message gombo la pili ukurasa wa 316 aya ya kwanza nasema hivi: sauti ndogo iliyotulia itawalayo kisulisuli na tufani, iondoayo miamba mahali iliposikika, wote na wafunike nyuso zao, kwa maana Mungu yu karibu sana. Wajifiche ndani ya Yesu Kristo, maana yeye ndiye maficho yao. Kwa tunaona Musa alikuwa na juhudi sana za kumsogelea Mungu, kwa maana alijificha ndani ya uwepo wa nani? Wa Kristo. Na kwa sababu alikuwa ndani ya uwepo wa Kristo, ule uwezo wa Kristo ubadilishao ulikuwa ukiendelea kumbadilisha kutoka hatua kwenda hatua nyingine. Na anasema katika ufa, katika mwamba umefichwa kwa mkono wake mwenyewe uliotobolewa, huku mtafutaji mnyenyekevu akingojea kwa hali ya kuinama ili kusikia sauti yake Bwana anamwambia mtumishi wake. Kwa hiyo tunaona Musa pia anahitaji kuwa na unyenyekevu na upole pia, kwa sababu maandiko yanasema wale wenye upole na wenye moyo mnyenyekevu ndio wanaofundishika. Kwa sababu ya unyenyekevu wa Musa na upole wake, kadri alivyoendelea kujinyenyekeza na kuingia katika uwepo wa Mungu, Ndivyo ambavyo inaendelea kufundishwa na kubadilishwa zaidi na kukua hatua za kufanana kitabia na Kristo. Kwa ni rai yetu pia sisi wazungumzaji na watazamaji ya kwamba tuendelee kutafuta uso wa Bwana maadamu anapatikana ili tuweze kukua kitabia. Lakini ukijiuliza, je, hata kwetu hivi leo tuna hema ya kukutania? Jibu ni ndio, japo sio hema ambayo sasa ni yani kama ya kipindi kile cha Israel. Steps to Christ, lakini pia ni Selected Message, gombo la pili ukurasa wa 316 aya ya pili inasema, hakuna wakati wala mahali pasipofaa kumwomba Mungu. Kwa hema yetu ya kukutania ni mahali popote, sio mahali kwamba lazima uwe mahali fulani tu, kwa sababu Mungu anapatikana mahali pote. Kwa popote ambapo unaweza ukamwitia Bwana, hiyo ni hema ya kufanyeje? Ya kukutania. Na anasema hakuna kinachoweza kutuzuia tusimuinulie mioyo yetu katika kusali, kati ya watu njiani, hata katika kufanya kazi yetu, twaweza kumwomba Mungu msaada wake na uongozi wake kama alivyofanya Nehemia alipomtolea mfalme Artashasta haja yake. Kwa hiyo tunaona haijalishi tupo kazini, bado unaweza kumuomba nani? Mungu. Haijalishi upo njiani, bado unaweza kumuomba Mungu. Haijalishi upo nyumbani, bado unaweza kumuomba Mungu. Haijalishi upo kanisani, bado unaweza kumuomba Mungu. Kwa hema yetu ya kukutania ipo mahali popote ambapo tunaweza tukamwitia Bwana na akatusikia. Asante.
Nakushukuru kaka Moses kwa jinsi ambavyo umetolea ufafanuzi juu ya hema ya kukutania. Lakini vile vile je, tunaihitaji leo? Ni kweli tunaihitaji kwa sababu Waebrania 10 anasema kwamba msiache kukutana kadri mnavyoona ile siku inakaribia. Kwa hiyo uhitaji wa kukutana upo kwa sababu tunahitaji maonyo zaidi kuliko vinginevyo ambavyo tumewahi kuhitaji. Mungu atusaidie. Sasa ninapoenda kwa kaka Ezron Julius, tunaona kwamba kadri Musa alivyomjua Mungu ndivyo uhitaji wa kumjua ulivyoongezeka. Kwa nini ilikuwa hivi kwamba unapomjua Mungu ndivyo uhitaji wa kumjua zaidi unakuwepo? Ina maana hakuna kikomo ambacho tutafika tuseme basi nilishamjua, yani nikahitimu kumjua Mungu. Karibu.
Sana kaka Charles. Ni swali la msingi na masomo ambayo yanapatikana kwenye hiki kisa cha Musa ni ya muhimu sana kwetu kwa sababu tunahitajika kumjua Mungu. Ukisoma Ayubu 22:21 nasema mjue sana Mungu ili uwe na amani na ndivyo mema yatakavyokujia. Kwa hiyo kumjua Mungu kunaleta amani. Kwa hiyo kama tukitamani kumjua Mungu zaidi, ndivyo tunavyozidi kupata nini? Kupata amani. Kwa hiyo tunapozidi kujifunza kuhusu Mungu, itakuwa ni shauku yetu kutamani kujua zaidi kuhusiana na tabia yake. Kwa sababu tunachohitaji kujua kuhusu Mungu ni tabia yake. Tabia yake. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia 9, ukisoma lile fungu la 23 ukienda mpaka fungu la 24, maandiko matakatifu yanasema mtu aye yote asijisifu kwa sababu ya hekima yake, kwa sababu ya utajiri wake, kwa sababu ya nguvu zake. Yani asijisifu kwa sababu hiyo. Ila Bwana anatoa sababu ambayo mtu anaweza kufanya nini?
Akajisifu.
Akajisifia. Yani Mungu anatoa sababu. Ningependa tusome maneno hayo kwa sababu ya ukisoma kuliko kuyanukuu hivyo yanaleta maana zaidi kuliko ambavyo tutayazungumza hivyo. Kwa sababu ni muhimu, ni neno la Mungu, ni inabidi tulinukuu kama lilivyo. Ni katika Yeremia 9 fungu la ni Yeremia 9 mstari wa 23 mpaka 24. Maandiko matakatifu yanasema hivi: Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, Wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake.
Zake.
Sasa Bwana anatoa sababu ambayo mtu anaweza akajisifia. Anasema bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi, hiyo moja, kwamba ananifahamu, na pili na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana. Sasa Bwana anasema kwamba mtu anapojisifu ajisifu kwa sababu ananijua kwamba mimi ni Bwana. Kwa hiyo kama ukitaka kujua utajua tabia ya Mungu. Sasa anamalizia kusema kwamba ya kwamba mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Kwa hiyo Bwana anachosema kwamba ikiwa mtu atajisifia, ajisifie kuhusu kujua tabia yake. Ila mtu asije akajisifu kwa sababu ya kitu chochote. Kwa hiyo ikiwa tutatamani kujua tabia ya Mungu kama Musa alivyosema kwamba ikiwa nimepata neema machoni pako, basi nionyeshe njia zako nipate kukujua.
Chochote kile.
Kwa hiyo alitamani kujua zaidi kwa sababu aliona ni muhimu kumjua Bwana, kwa sababu alipata amani kama ambavyo tumetangulia kusema. Na ukisoma hata katika Yohana wa kwanza ile sura ya 2 fungu la 4 anasema kumjua Mungu kunaambatana na kuzishika amri zake. Na anasema mtu akisema anamjua wala hazishiki amri zake, huyo ni muongo. Na amri za Mungu zinatangaza tabia yake. Kwa hiyo mtu akisema anamjua Mungu hashiki tabia yake, hajui tabia ya Mungu, huyo ni muongo. Kwa hiyo kumjua Mungu kunaambatana tabia yake, na tutatamani kukaa karibu na Bwana ikiwa tunajua tabia yake. Na Mungu ni Mungu wa mahusiano, siku zote anatamani tuwe na mahusiano na yeye, kwa maana ya kukaa karibu na yeye. Na umilele wote utakuwa ni kujifunza kuhusu kumjua nani? Kumjua Mungu. Hakuna wakati ambapo itafikia hatua sema sasa mimi nimemjua Mungu nimemaliza. Huyo atakoma kuwa Mungu sasa. Yaani huyo sio Mungu tena, kwa sababu tabia ya Mungu tutajifunza milele, yaani milele wote. Kama tukifanikiwa kuishi kufufuliwa ufufuo ule wa wenye haki, ufufuo ule ambao ni Kristo anakuja kutufufua mbinguni miaka 1000 duniani milele wote tutajifunza kuhusu tabia ya Mungu na haitakuwa na kikomo tena. Nikisoma maneno machache kwenye kitabu hiki cha Elimu ya Kweli, ukurasa wake ni wa 139, anasema kama ingewezekana kwetu kufikia uelewa mkamilifu wa neno lake, kusinge kuwepo kwetu uvumbuzi zaidi wa ukweli. Unaona? Yaani isingefikia, na hatuwezi tukafikia hatua tukasema mimi naelewa neno la Mungu. Unajua mimi wakati mwingine kana washangaza, mtu anaweza akasema mimi najua. Mimi najua, na wakati Biblia inasema kwamba kwenye Wakorintho wa kwanza 8 anasema kwamba mtu akisema kwamba anajua neno, huyo hajui kama impasavyo kujua. Kwa hiyo ni muhimu tujue kwamba haitafikia hatua ambazo tutasema sasa hapa nimejua kuhusu neno la Mungu, nimemaliza, sina haja ya kupata tena. Nabii anaendelea kusema au maarifa zaidi au ukuaji zaidi, kwamba ikifikia hatua tukawa na uelewa sahihi wa neno la Mungu, hatutakuwa na uhitaji wa kujua zaidi au ukuaji zaidi. Anasema na Mungu angekoma kuwa mamlaka ya juu kabisa, Mungu, na mtu angekoma kukua. Tunamshukuru Mungu kuwa sivyo ilivyo, kwa kuwa Mungu hana ukomo na ndani yake kuna hazina zote za ufahamu. Milele zote tutaendelea kutafiti daima, kujifunza bila kumaliza, kuelewa utajiri wa hekima yake, wema wake na nguvu zake. Kwa hiyo milele zote tutajifunza kuhusu kujua tabia ya Mungu. Asante.
Kaka Ezron kwa maelezo mazuri ya namna ya kumjua Mungu. Kadri tunavyomjua ndivyo inapotusogezea hatua nyingine ya kumjua zaidi na zaidi. Kwa hakuna mahali tutaenda tukafika tukajua kwamba tumemaliza. Na kadri tunavyojifunza, na tumesoma kwenye nukuu hapa ametusomea kwamba tukisha zani kwamba tumejua, tujue kwamba hatutapata ufumbuzi mwingine, hatutaweza kujua, hatutapata ukweli mwingine, mafunuo ya ukweli mwingine hatutayapata. Maana tutakuwa tumejiwekea kipimo cha kumjua. Na tumetoka kuona kwamba hema ya kukutania inaimarisha urafiki wetu na Mungu, lakini vile vile uwezo ukaimarisha urafiki pasina uendelevu wa kujua tabia ya Mungu, jinsi alivyo mwema na fadhili. Hivyo vitu utaviona jinsi ambavyo unavyoendelea kumjua. Sasa kwa swali lingine narudi kwa kaka Fulgence. Utukufu wa Mungu. Mungu nionyeshe utukufu wako.
Katika kichwa cha somo hiki ambapo tulisema kwamba ni nani aliomba kuona utukufu, ni Musa aliomba kwamba ewe Bwana, naomba nione utukufu wako. Je, aliuona? Na huo utukufu ulikuwa unamaanisha nini? Lakini kitu kingine ni kwamba je, na sisi tunaweza tukaomba ombi hilo hilo ukilinganisha na ule ujumbe wa malaika wa Ufunuo 18 mstari wa kwanza, yule malaika anaposhuka anaangaza ulimwengu mzima kwa utukufu wake. Karibu.
Asante sana kaka Chazi. Ya, ni kweli Musa aliuona utukufu wa Bwana. Labda tuende kuangalia utukufu wa Bwana ulikuwa unamaanisha nini. Tukisoma Kutoka 33 mstari wa 18 na 19 anasema, akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Haya ni maneno ya Musa wakati anamuomba Mungu amuonyeshe utukufu wake. Bwana naye anamjibu anasema, akasema, fungu la 19, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Lakini pia tunaona pia ukisoma 36 mstari wa 6 na wa 7 anasema, Bwana akapita mbele yake, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu na baba zao na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne. Kwa hiyo tunaona haya ni majibu ya Mungu kwa Musa. Kwa hiyo jibu ni kwamba Musa alipata nini? Alipata neema ya kuona utukufu wa nani? Wa Mungu. Sasa labda tuje utukufu wa Mungu ni nini kulingana na haya mafungu ambayo nimeyanukuu. Labda tukianzia kwenye Ellen G. White, Matendo ya Mitume sehemu ya pili ukurasa wa 241, au pia unaweza kusoma Christ Object Lesson ukurasa wa 414 na 415. Anasema hivi: Mungu aliahidi kumuonyesha wema wake. Mtu anaweza kuhitimisha kwa usalama kwamba utukufu wa Mungu ni wema wake, yaani tabia yake. Aha, kwa kumbe Mungu alimwambia atapitisha nini? Wema. Na huu wema kumbe kwa jinsi nyingine ni tabia ya nani? Ya Mungu. Kwa kumbe tunaona utukufu wa Mungu ni tabia ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Lakini pia ukiendelea Matendo ya Mitume sehemu ya pili ukurasa wa 202 anasema ni utukufu wa Mungu kuwapatia watoto wake wema wake. Ana shauku kuwaona wanaume na wanawake wakifikia viwango vya juu. Kwa kumbe, kwa sababu utukufu wa Mungu ni tabia, na kama tulivyojifunza Musa alikuwa na shauku ya kuendelea kumjua nani? Mungu. Na tunaona kadri ambavyo ilivyoendelea kusogea karibu na Mungu ndivyo ambavyo tabia yake iliendelea kukua zaidi ya kumfahamu, lakini pia ya kukua. Na ndio maana tunaona hata ukiangalia kwenye uasi ule wa ndama, yani baada ya wana wa Israeli kuasi, Musa anachukua sehemu ya kufanya upatanisho, kuwaombea wale wana wa Israeli ili Bwana asifanyeje, asiwaangamize. Hiyo ni kwa sababu Musa alikuwa ana tabia ambayo ina aksi ya nani? Ya Kristo. Yani alikuwa na ukuaji wa kitabia ambao unafanana na tabia ya nani? Ya Bwana. Na ndio maana tunaona kwa sababu ya upendo aliokuwa nao, badala ya kukubali yeye kufanya kuwa taifa kubwa, lakini anakataa, anaamua kufanya upatanisho na kuwaombea wale nani msamaha. Lakini pia anaendelea kwa kusema utukufu wake ni kuwapokea wenye dhambi wanaotubu. Kwa hiyo tunaona pia utukufu ni kuwapokea wenye dhambi wanaotubu, ambapo moja kwa moja inapeleka pia kwenye msalaba. Kwa Yohana 3:16 inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini? Ulimwengu, hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila aaminie awe na uzima wa milele, asipotee. Kwa tunaona utukufu, tabia ya Mungu pia ni upendo. Na ndiyo maana tunaona kwa sababu ya upendo Mungu anaamua kumtoa, Baba anaamua kumtoa mwana Kristo aje kufa kwa ajili yetu.
Yetu.
Kwa hiyo maana yake, na hapo ndipo ufunuo wa juu kabisa wa tabia ya Mungu unadhihirika kupitia msalaba. Na kupitia msalaba, yeyote ambaye anausogelea msalaba anavutwa zaidi na tabia ya Mungu. Na maandiko yanasema, nami nikiinuliwa juu nitawavuta wote waje kwangu.
Kwangu.
Na hiyo ni kupitia msalaba pekee ndipo tunapoweza kuvutwa zaidi kwenda kwa nani? Kwa Kristo. Napomalizia sasa hapo tumeangalia utukufu, lakini pia ni shauku ya Mungu, ni kusudi la Mungu pia hata sisi wanadamu tuakisi utukufu huo huo wa Bwana kwa maana ya tabia yake.
No.
Nikinukuu hapa nasema utukufu wetu kufunua tabia yake katika maisha yetu na kuifanya ijulikane kwa wengine. Yaani sisi kama watoto wake tunatakiwa pia kuwa tunu kuhakikisha tunatangaza tabia yake kwa watu wengine. Na anasema huku kuakisi tabia ya Mungu, wema wake, fadhili na upendo mwema lazima kuonekane katika matendo yetu. Kwa njia hii tuna nafasi ya kuwa sio tu baraka kwa ulimwengu, bali nuru ing'aayo kwa ulimwengu unaotazama. Kwa ni kupitia sisi kuakisi tabia ya Mungu pekee ndipo tutakuwa nuru kwa ulimwengu, lakini pia tutakuwa baraka kwa nini? Kwa ulimwengu. Kwa utukufu wa Mungu huu unaozungumziwa ni tabia ya Mungu ambayo moja kwa moja inatupeleka kwenye sheria, kwa maana ya upendo wa nani? Wa Mungu. Kwa huo ndio utukufu wa Mungu. Lakini pia kwenye Kutoka nasema nitatangaza jina langu. Tunaona Musa kwenye Kutoka 3 Mungu anatangaza jina lake, anasema mimi niko ambaye niko, ikimaanisha kwamba Mungu ni wa milele, lakini pia Mungu ni wa historia.
Niko.
Kwa jina lake pia linadhihirisha kwamba Mungu ni wa milele siku zote, hana mwanzo na wala hana nini?
Hana mwisho.
Hana mwisho. Yeah. Na ukihusianisha sasa na Ufunuo 18 mstari wa kwanza inasema dunia yote itaangazwa na utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Na ukiunganisha pia na Amos 3:7 ambapo anasema Bwana Mungu hata lazima atatufunulia kwanza, atawafunulia manabii kabla ya kufanyeje?
Kabla hajatenda jambo lolote.
Kabla hajatenda jambo lolote. Kwa hata kabla ya Kristo hajaja, dunia lazima iangazwe na nini? Na utukufu, kwa maana ya tabia ya Mungu kabla hajaja, ili kusudi maonyo hayana budi kutangulia kabla ya hukumu, ili kila nafsi iweze kukiri ya kwamba hukumu za Bwana ni za kweli na ni za haki, kwa sababu alihubiriwa, lakini kwa sababu ya uchaguzi wake aidha akakataa ile nuru au akaikubali. Asante.
Asante kaka Moses kwa maelezo mazuri ambayo umetoa juu ya namna ya kujua utukufu wa Mungu. Tumejua kwamba ni tabia yake. Kwa hiyo moja, urafiki. Ili uwe na rafiki lazima umjue.